Kwa kutambua urasimishaji wa biashara ni mkakati wa heshima kwa wajasiriamali na si mzigo kwao. Hii ni njia ya kuibadilisha nguvu ya uchumi usio rasmi kuwa msingi wa ajira, mapato na ustawi wa taifa na kuwaongezea wajasiriamali fursa zinazopatikana kwenye majukwaa rasmi ya biashara. Na katika siku 100 hizi, wizara kupitia wakala wa usajili wa leseni BRELA imeweka msukumo mkubwa katika urasimishaji wa biashara na ulinzi wa ubunifu. Lango la biashara yenye neema ni usajili, na hivyo ndani ya siku 100 tumepata matokeo makubwa sana kwenye eneo hili. Moja, tumefanikiwa kusajili makampuni mapya 4233 ambapo kati ya hayo 2915 ni ya vijana. Mbili, tumesajili majina ya biashara 7498 ambapo majina 4742 ni ya vijana. Tatu, tumefanikiwa kusajili alama za biashara na huduma 881 ambazo nyingi ni za vijana, lakini vile vile tumetoa leseni za viwanda 141 na kati ya viwanda hivyo 129 ni leseni zilizotolewa kwenye viwanda vya vijana. Lakini vile vile tumefanikiwa kutoa leseni za kundi A ambazo zinatolewa na BRELA 4907 ambapo zaidi ya asilimia 50 ni leseni zilizotolewa kwa ajili ya biashara za vijana. Mtakumbuka sisi Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia BRELA tunatoa leseni zile za daraja A na daraja B zinatolewa kupitia halmashauri, lakini ili tuweze kuweka takwimu zetu vizuri na kuweza kuwa na ufuatiliaji wa biashara, basi tumekubaliana, tumeanza mkakati wa kuhakikisha tunatumia mfumo wa pamoja ili leseni zote zitolewe kwa pamoja, tuweze kufuatilia biashara na masuala mengine tutakubaliana namna ya kuimarisha utendaji wake. Lakini ni swala lipo kwenye mkakati, lakini sisi wa Viwanda na Biashara ni ndoto yetu kuona leseni zote zinatolewa chini ya BRELA ili tuweze kuzifuatilia. Biashara yoyote inavyokuwa, inavyoanza, ni muhimu kuweza kuifuatilia kwamba inafanyaje kazi, na kama imekufa tupate takwimu, au kama inaenda haijarasimishwa basi tuiweke kwenye utaratibu ambao umerasimishwa. Itafanikiwa hivyo kama tutatumia mifumo hiyo. Kupitia kampeni za elimu kwa umma, vipindi vya redio na television, semina na maonyesho, idadi ya vijana na wananchi wanaorasimisha biashara zao hakika ndani ya siku 100 hizi imeongezeka kwa kasi sana. Tumeshuhudia matokeo: moja, vijana zaidi kumiliki biashara zilizosajiliwa, hivyo kuweza kupata mikopo, kushiriki zabuni za kuuza bidhaa ndani na nje ya nchi kwa majina yaliyorasimishwa, na kuongezeka kwa biashara rasmi kumeongeza ajira, mapato ya serikali na kuimarisha mazingira ya ushindani wa haki katika soko. Katika kuendeleza jitihada hizi, ndani ya siku 100 tumeshawasilisha kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali mapendekezo ya maboresho ya sheria 4 ili kuboresha mazingira ya urasimishaji na ufanyaji wa biashara. Sheria hizi ni pamoja na sheria ya alama za biashara na huduma, sheria ya usajili wa hataza, sheria ya majina ya biashara na sheria ya makampuni. Katika kipindi hichi ambacho tunafungua fursa kwa Watanzania, tumeanza kuhakikisha na tutahakikisha kuwa sheria na taratibu hazitakuwa kikwazo katika kuboresha uchumi wa wananchi na Watanzania kwa ujumla.